Waziri wa Viwanda na Biashara Profesa Kitila Mkumbo amesema kongamano hilo linalenga kutatua changamoto za kisera zinazowakabili wawekezaji wa Tanzania na Uingereza katika sekta za madini, nishati, miundombinu, kilimo, uchumi wa buluu pamoja na utalii.
Katika kongamano hilo kutakuwa na vitu viwili vitatu. Moja, tutakuwa na mazungumzo kati ya serikali na serikali, serikali na wafanyabiashara, lakini wafanyabiashara kwa wafanyabiashara. Na kwa sababu hiyo pia tumeandaa kwa kushirikiana na taasisi zetu za sekta binafsi hapa Tanzania ikiwemo TPSF. Na theme ambayo tumechagua katika kongamano hilo ni kuimarisha ustawi endelevu wa kiuchumi kati ya Tanzania na Uingereza.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuhusiana na kongamano hilo, Profesa Kitila Mkumbo ameongeza kuwa kongamano hilo linalenga kujadili na kuridhia mikakati ya pamoja ya kupunguza urari wa biashara kwa kukuza mauzo ya bidhaa za Tanzania nchini Uingereza.
Tunaangalia fursa mpya za kibiashara na kiuwekezaji kati ya Tanzania na Uingereza. Vitu gani tukauze Uingereza, vitu gani wauze hapa. Kwa sasa kama mnavyofahamu, ukiacha China, Uingereza ni nchi ya pili kwa ukubwa kwa uwekezaji.
Kwa upande wake, balozi wa Uingereza nchini Tanzania David Concar amesema kongamano hilo litaimarisha mahusiano ya karibu na ya muda mrefu yaliyopo kati ya Tanzania na Uingereza na kukuza mashauriano kati ya serikali za nchi hizo.
This ties in very closely with the goal of the current government here, which is to see the private sector grow strongly to generate the economic growth and the jobs that the people and communities of Tanzania.
Kwa mujibu wa takwimu za Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC, Uingereza ni nchi ya pili kwa uwekezaji hapa nchini ikiwa na miradi 945 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 5.42 zilizotoa ajira 275,884. Amina Juma, ZBC, Dar es Salaam.